Hakuna kitu Ruto hajui mpaka tukamchagua. Saa hii hata wakati wa uchaguzi utaona watu wakirudisha Ruto. Ruto lazima arudi. I'm telling you, lazima atarudi. Huyo mwanaume bado hajapanda kwa microphone, wacha apande kwa microphone. Saa hii maendeleo anafanya, anataka tu barabara nini nini, wacha apande juu ya hiyo magari juu, aanze kuongea. Uone uliona mtoto anakatalia Ruto. Eh? Wakati Mungu amechagua ni wewe, hakuna kitu kinaweza zuia. Mtoto mama anaenda kumchukua mtoto, mtoto anasema juu anajua hapa ndio kila kitu iko. Watu wa dunia wana akili. Hebu turudi kwa hiyo verse ili kuanzia leo muache kulala akili. Acheni kulala akili. Mimi sitaki kuona mkilala kwa hii kanisa. Hii kanisa kulala tu tunakosana. Ni uamke. Amka. Amka akili. Raise. Amka. Amka akili. Geukia jirani yako mwambie amka akili. Mwambie pesa haiko mbinguni. Iko kwa mifuko ya watu. Na lazima ujue vile utatoa pesa kwa mifuko ya watu. Na hakuna kitu ngumu kama kutoa pesa kwa mfuko ya mtu. Maana hata huyo mtu unatoa pesa kwa mfuko yake, hata yeye ako na majukumu yake. Na inabidi aachane na shughuli zake akupange wewe. Sio rahisi. Angalia rais wetu. Our own president. Just look. Huyu mtoto alijua wewe. Nirudi kwa mama yangu. Sirudi. Mtoto alikatalia His Excellency. Na Excellency akasema mlete State House. Sio mama yake, mtoto. Akasababisha mama aende State House. Mungu akufungulie mlango in Jesus name.
Amen.
Nasema Mungu akufungulie mlango in Jesus name. Si upige makofi mazuri katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
I wish mungepata video, mungepata ka video ka huyu mtoto akikatalia rais. I wish mungepata hiyo ka video akikatalia president. Hivyo ndivyo unafaa ukatalie baraka zako. Baraka zako hata kama ni kulala kwa tumbo, lala kwa tumbo. Hey! Baraka zako hata kama ni kuosha mtu mguu, osha mtu miguu. Baraka zako hata kama ni kurukaruka, rukaruka kwa ajili ya baraka zako. Kwani footballers wanauza nini? Ronaldo, Messi anauza nini? Mimi tunaenda kununua kwake? Hakuna. Wana kuocha akicheza football. And that man is a billionaire. Uza hiyo kipawa uko nayo. Ifanyie kazi hata kama ni kufa ukufe ukiifanyia kazi. Maana hiyo kipawa ndio imefunganishwa na baraka yako. Hiyo kipawa ndio imefunganishwa na baraka yako. Geukia jirani mwambie kipawa yako imefunganishwa na baraka yako. Mwangalie mwambie tena. Mwambie kipawa yako imefunganishwa. Kama kipawa yako ni boxing, endelea. Kama ni music, endelea. Kama ni comedy, endelea. Watu wanafanya comedy matajiri. They are comedian, they are very rich and they are comedian. Si lazima uandikwe kazi. Eh? Sasa kwani IShowSpeed alikuja Kenya ametupea nini? Nothing. Kili fame yote imeenda kwa huyo kijana. Na wewe uko hapo ukisema za madogo. Pastor toa fomu. Pastor toa fomu, unasimama, sisimami. Kama unakuja utolewe fomu tunasimama, usijaribu. No. Taki, si lazima. Angalia rais. Mtoto aliangalia akajua baraka iko hapo. Na unajua huyo mtoto kama angeanza kulialia hapo, kina Gachagua kesho yake wangepanda juu ya magari. Wakisema huyo mtu anakataliwa mpaka na watoto. Utaje what? Akimchukua hapo, mtoto akajua nimeenda kwa huyu, nipe microphone kwanza. Hakuongea, Ruto akachoka maana alikuwa anataka tu ya seti seti. Rais Tu akafanya hivi, akajua sasa tumemalizana, enda kwa mama yako tafadhali. Hapana wewe. Mungu akufungulie mlango katika jina la Yesu. Nasema Mungu akufungulie mlango in Jesus name. Hello. Salimia watu watatu, high five. Uwaambie rais wetu ni fire si fire.
Fire, fire, fire.
Rais wetu ni fire si fire.
Fire, see fire.
Wewe ndio unakosa kujipanga. Baraka iko karibu na wewe, si lazima president akusaidie. Wachana na rais, ako mbali. Sisi ndio tuko karibu na wewe. Rais hayuko karibu na wewe, ako State House, hata hajui kama unateseka, lakini Kanyari anajua unateseka mahali. Humbleness. Bwana asifiwe. When you know the truth,
Shall put you.
sisikii ukisema, you shall know the truth.
The truth shall put you.
You shall know the truth. Utajua kweli. Sisikii sauti yako. Utajua kweli. Kwa hivyo nini kimekufunga? Kukosa kujua ukweli. Nini kinasababisha unalala njaa? Kukosa kujua ukweli. Taka kujua. Hiyo kujua ndio itakuweka huru. Hawa ni TikTokers, Facebook nini, they are my friend. Marafiki zangu, watu wazuri. You shall know the truth and the truth shall set you free.
John 8:32.
John 8:32.
32.
Kitabu ya mwisho nimalize.